Wanawake itabidi tuwapitishe kwa mzunguko wake uende kwa upande wa pili kule, upande wa Baqi. Watatusubiria kwa kule, kwa sababu huku wanapita wanaume Babu Salam. Wanawake taratibu zao ni kuingia sehemu ya raudha kwa time zao wanaingia. Kwa hiyo mtatusamehe kwa hilo, kwa sababu ndio taratibu wa huu msikiti. Kwa hiyo inshallah tutafuatana pamoja, na kama tulivyoelezwa ni kwamba tutaingia kwa nidhamu katika sehemu ya kwenda katika kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama maelekezo yalivyo ni kumtolea salamu yeye, kumtolea salamu Saidina Abubakar Siddiq na kumtolea salamu Saidina Umar bin Khattab kwa kusema salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Habiballah, assalamu alaykum ya khatimal anbiya wal mursalin. Kisha baada ya kutoa salamu, elekea upande wa kibla pale pale, omba dua.
Sheikh Mohamed, kina mama waendi.
Yameambatana makaburi yao, iko hapa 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 karibu na sehemu ya kutawadhia kule, mtatusubiria kwa kule ili sisi tutaingia katika Babu Salam, kwa sababu nyinyi hamwezi kuingia huko Babu Salam. Tutatokea mlango wa Baqi sisi kule. Tukishatoka kule tutarudi kwa mbele huku kuja kukuonesheni kuba la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nje pamoja na kibla cha msikiti ule. Na baadaye tutatazama kama ruksa ipo ya kwenda Baqi, tutakwenda Baqi moja kwa moja. Kwa hiyo ukipita hapa Dr. Zaro utakwenda hivi, sisi tutakatia hapa. Tutaongoza mpaka kuingia msikitini. Kama alivyosema amiri hapa nani shekhe kwamba mle ndani mkifika mkono wako wa kushoto katika sehemu kuna mimbar, utaiona mimbar pale ndo raudha, lakini sisi tutaikuwa tunaipita kwa nje, iko mkono wa kushoto kwetu. Kwa hiyo inakwenda mpaka katika kaburi lake pale, sehemu ile pale ndo kuna nyumba yake, sehemu ndo raudha. Ukifika katika kaburi lake mtaona imeandikwa Muhammad Rasulullah, alafu Abubakar, alafu Umar, ndio yanaambatana makaburi yetu. Tukisha kutoka katika Baqi pale hatakiwi kusimame sana pale. Tukishatoka mlangoni tujielekeze kwa mbele kidogo, ili kwamba tuweze kuendeleza dua zetu kidogo, na baadaye tutazunguka tutarudi kwa nyuma kuja kuona kuungana na kina mama atakao kwa sehemu hii hapa.
Ndio hii korido hii.
Hawa wote wanasubiri kwenda raudha. Na sisi tumeshafika sehemu hii, lakini tutazunguka kwa hivi, lakini tutaliona kaburi kwa mbali, kwa sababu wananyosha njia yake kama naomba kwenda hapo mimbari naiona ile kipande hicho tunakwenda katika rangi nyeupe nyeupe hivyo, milingoti yenye rangi makopo nyeupe nyeupe mpaka sehemu hiyo. Hiyo ni raudha hiyo ni nyeupe nyeupe ile kipande hicho hapo.
Baada ya mimbar kwenda mbele mpaka inafika katika jengo la Marekani. Nadhani sisi tungebainisha kwa huku zaidi, tutapata kuliona kaburi la Mtume kwa huku kwa wepesi kwa huku. Hao walioko huku ndani wao wamefuzu.
Sheikh Mohamed, kubwa sasa hivi.
Sasa Imamu wa Madina kusalisha
Hapa ndo kuswalisha imamu anasema.
kusalisha Imamu wa Madina kwa Shuremi nani hapa kusalisha.
Sema kuswalisha imamu sasa hivi.
Utakuta kuna baada ya safu sita alafu kaburi la Mtume. Mtu asije akamweka mtu akamwambia raudha iko hapa, raudha iko pale.
Hapo kuingia sasa ndio baadaye panakuwa free. Tunatengeneza utaratibu wa usiku.
Kwa mbele.
Na Mtume swalisha la kwanza la katikati.
La kwanza kabla ya Abubakar. Alafu pale palipoondoka Sayyidina Abubakar,
Yaani la kwanza huku hili.
La kwanza
Hapa baadaye ndio mwenyewe unakuja yako ndani ukisoma karibu unaona. Sio kwamba unaona ukiwa karibu pale unaona tundu zile. Sio kwamba unaona hivi ndani mle yani. Ukiwa karibu unaona.
Fupi tu kwa sababu si pala pa kusimama simama sana eh. Wenzetu system zao hapa hawataki watu wakae makundi. Huu ndio msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na penye kuba la kijani ile ambayo tulisomea mpaka makasida sana, kuba la kijani ndio penye kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam liko hapo. Saidina Abubakar Siddiq kaburi lake liko hapo, Saidina Umar bin Khattab kaburi lake liko hapo. Ndio ile kwa nyumba ya Mtume iko hapo chini. Hichi kibla kidogo hapa, hapa ndo kibla cha msikiti. Imamu ndo anaposimama hapa kusalisha. Baada ya mistari 6 alafu ndo anafuata hayo makaburi. Mlango huu mnaoona hapa ndo mlango unaingia imamu wa msikiti wa Maka. Ingia. Wa alaikum salam.
Kwa hiyo hapa ndo mlango
Kwa imamu anaingia hapo alafu anakuja hapo kusalisha. Maimamu wa huku wote wana heshima zao kubwa. Kauli zao zinasikizwa na mtawala. Kule Sudesi, huko yuko Shuraim. Na maimamu wengine chungu mzima. Huko yuko Shuraim. Shuraim. Kule Maka yuko Sudesi. Kwa hiyo wako na wengine waimamu wengi tu. Kwa hiyo hizi ndio sehemu zao na wana heshima zao, na na escort kubwa hapa. Polisi wanawalinda huku na huku kuingia ndani. Kwa hiyo inshallah tumeona, tumefahamu historia ina muda mrefu hii toka zama za Mtume mpaka leo, zaidi ya miaka 1400 nyuma huko. Kwa hiyo umekuzwa, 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 ni historia ndefu ya kusoma mpaka umefikia ulipofikia. Na ndio msikiti wake yeye mwenyewe alikuja akaujenga. Alipotoka Maka alipita Kuba, ni eneo ambalo tutakwenda inshallah siku ya ziara, tutakwenda kuliona vile vile kwamba ndio msikiti wa kwanza aliokuwa akaswali katika Madina. Na zamani hapa katika nyumba yake pengine na kule makaburini ni mbali, lakini sasa pashakuwa tena pako karibu, kwa sababu wanasema Madina nzima ilikuwa huu msikiti ndio mji mzima wa Madina kwa zama hizo. Na sasa hivi kutizama huu ni kweli, maana yake unaweza ukatoka Kariakoo mpaka wapi kwa urefu ni mkubwa, kutoka masafa huko na kwenda mpaka kule. Kwa hiyo ilikuwa ndio mji wote uko hapa. Sasa umekuwa ndio msikiti na mji umezidi kupanuka. Kwa hiyo tunakwenda kule Baqi, tutatazama ruksa kama tumepewa tutaingia kabisa, hatukupewa tutazama majira mengine. Lakini kwa wale ambao wanaume wamepita hapa katika Babu Salam, una haki ya kila siku kupita kuja kumtolea salamu Mtume.
Mwenyewe.
Nadhani tumeonyesha tu kwamba mlango ndo huu. Adabu zetu za kupita ndo zile zile. Pita time yoyote ukamtolea salamu, siku zote zilizo nazo, wakati wowote pita mtolee salamu. Na ule utaratibu tuliosema kwamba tutajitahidi kwamba kuwafanyia mipango ya kupita kwenda kuingia raudha, basi tutafanya.
Rabza usiku.
Hata wengine tukiamka saa 7 za usiku ili tukaipate raudha, tutafanya hivyo. Kwa wanawake raudha mnakwenda kuonyeshwa kwa time zenu maalum, wanafungua wigo wao, alafu wanaume wanazuiliwa. Mnakwenda kule kule katika raudha mtayapata makaburi ya Mtume, lakini kwa njia ya ubavuni. Toleni salamu na nyinyi. Tumefahamiana?
Wanaume wengi walikuwa wanasubiri huku, sio wameenda wenyewe.
Tushatangulia kusema. Assalamu alaykum ya ahla diyar min almu'minina walmu'minat wa inna insha Allah bikum lahiqun. Kwa maana yake nini? Kwamba unatolea salamu, tunasema na inshallah sisi tuko nyuma yenu au tunakufuateni. Tunakuja. Tumefahamiana?
Hawajasikia nyuma, hawajasikia kule nyuma.
Wamesikia. Nani hakusikia?
Mmesikia oteti?
Assalamu alaykum ya ahla diyar, yani wale ambao wamezikwa humu, walioko katika makaburi, minal mu'minina wal mu'minat, miongoni mwa wanaume na wanawake.
Mnasoma hiyo dua
Wa inna insha Allah bikum lahiqun, na Mwenyezi Mungu akijalia na sisi tuko pamoja na Na nyinyi au tunakufuateni, tunafuata na sisi. Tunakuja kwa zamu. Naam.
Anaweza kusema Kiswahili.
Naam.
Naomba hivi, kama tunafasika kuingia humo ndani, hiyo dua isome alafu watu wakufuate.
Assalamu alaikum ya ahla diyar minal mu'minina wal mu'minat wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Kwa hiyo mnaweza kukasoma dua nyingine kuombea maghfira. Sasa
Wakimaliza sasa wanaondoka.
mkisha kumaliza mnaweza kutangulia nyumbani. Sawa eh? Inna insha Allahu bikum lahiqun.
Nabs nakirin qabr nayishdi.
Haya yote ni makaburi. Sasa kuna taarifa tunazozungumzia, wengi wanasema ni hapa kwa Uthman. Wanaosema. Sasa sina uhakika kwa sababu sio tupate ile ramani. Wanasema hapa ndio. Lakini wale wenye ramani wanapajua. Lakini wengine wanasema ni hapa.
المزرعة قبل مشروع الملك فهد دفن في ناس، وبعضهم ينسب إلى أبي سعيد الخدري، وكل واحد يجي ينسب إلى شخص. الهدف السلام والدعاء.
Inshallah, inshallah.
حياكم الله، تقبل الله حجكم.
Amin.
حج مبرور إن شاء الله.
Amin.
Wenzetu wanasubiri kule bwana. Twendeni.
Basi nadhani itoshe kwa sababu hawakupi ile kwamba hili kaburi la nani, hili kaburi la nani, hawataki kusema leo. Wale kuwatolea salamu tu baada ya makaburi matatu yale. Saidina
المقام هي مقام مين؟ مين المقام هو؟ هي.
I don't know. Wote wanataka kujua lia nani. Lakini wenye ramani zao wanapajua ukweli. Hata hapo kuna jambo.
Twendeni, wenzetu wanatusubiri.
Ndio tuliosoma pamoja basi imetosheleza. Kwa wote waliozikwa, lakini watu wapya wote wanaozikwa sasa hivi wanazikwa huku. Kwa msikiti kama tena ya Maka unazidishwa na
Na alimwambia kama ningelikuwa na mwingine ningekupatia. Alimuoa Ruqayya kisha akamuoa Ummu Kulthum. Kwa hiyo ile ni Nuraini Uthmani ana sharafu kubwa sana. Mmefika kwa Sayyidina Uthman?
kuna watu kwa kuonyesha nilidhani mimi niko huko, lakini naambia sina uhakika pale kwa سووا طريق حق المطوف.
Ndio. Hapo. Uthman bin Affan. Na sisi tulipitia huku hapo hapo chini ya bango hili.
Twendeni basi.
Karibu na Mtume, alafu ubora anafuata Uthman bin Affan, na ndio maana katika Bakia hapa ile kabri yake maarufu zaidi na kisa chake maarufu. Inshallah tukifika hotelini, kwa sababu hawaruhusu sana kusimama muda mrefu ili kuwapisha wengine zuru. Ndio sunna
Na hapo wanakueleza wenyewe kama la Saidina Uthman.
ana yapo makabri ya masahaba wengi isipokuwa aila Uthmani ndio maarufu kutokana na daraja ya kwanza ya wale waliozikwa karibu na Mtume, kwa sababu afdaluhum Abu Bakar radhiallahu anhu, thumma Umar, thumma Uthman. Ali ibn Abi Talib yeye amezikwa Kufa huko Iraq.
Kabri alikuwepo hapa ile Sayyid, tumuulizia akasema, yeye akaapa kabisa, akasema wallahi wa billahi mimi silifahamu ile kabri ya nani. Ilikuwepo hapo, tumuulizia, aliwaambia ndio akasema mimi tu nimewekwa hapa kai kwa ajili ya wengi wakikuta wameweka hivi.
Alituambia sisi
Sasa anasema wengine watachukua mchanga hapa, watachukua nini lakini yeye mwenyewe na hapa anasema mimi nikiapa. Sasa kuna mmoja alikuwa wanapo yeye anambia, bwana, mbona wewe umekaa hapa? Lazima hilo litakuwa la fulani. Akaapa akasema Muislamu, akatoa hadithi, muumini akikuapia msadikishe. Cha muhimu hapa akasema haya huku ni ile daula ya Uthmania, wengi wao pia walizikwa huko. Uliza pia mbona haya mengine yana, akasema hii ni kwa ajili pia ya ghubar, pia hizi sehemu ambayo vumbi kali wanaweka. Cha muhimu wapo maelfu ya masahaba hapa watukufu, na hata hii sunna ya ziara ni fursa kubwa sana kuwazuru masahaba Mtume na kuzuru sehemu aliyozuru Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya nakadiria mangapi? Anaweza kufika zaidi ya 100,000.
Makaburi mengi sana na wako masahaba pia.
Oh, naam, sababu ukichukua toka kipindi hicho
Mm. Mm.
ndio maana kule wanafanya nabsh, ina maana watu wote wanazikwa hapa.
Mm.
Kule kama unavyoona kule sehemu ambayo kuna zile labin hivi vitofali vidogo vidogo.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiona wale jamaa wanaandaa yale yamefunikwa, kwa yale tayari yameshaandaliwa, na hapa zaidi wanafanya ile shak.
Mm. Mm.
Unajua mwana ndani zipo namna mbili, kuna shak na lahat.
Mm.
Hii ya chini huko inaitwa lahat, alafu hii ya pembeni inaitwa shak.
Mm. Kwa hiyo wanatumia shaki.
Ndio maana ndio maana wanatumia zile tofali labin, labin kwa fatha, kwa be yenye kasri.
Mm.
Ukiweka fatha pale inakuwa ni maziwa. Na hata baadhi ya mashehe walikuwa wanasema ile umuhimu wa kitabu usomeshwe. Sasa akasema alikuwa na mmoja akachukua kitabu dukani akakisoma katika ile ahkamu ya janaza. Katika fiqh linatajwa sana ile tamko labin. Labin ni vile vitofali tunavyoviona hapa, na ndio nchi za Kiarabu wanatumia ile. Sasa akasema kwamba katika kusoma yule msomaji akasema kisha inawekwa laban, inaweka maziwa. Sasa hii ile andiko lake kama hujawekewa haraka zile fatha, kasri, dhamu, utaisoma kama laban, lakini asili yake labin. Kwa labin ni hizi vitofali hivi vya tope ambazo zenyewe ndo vinatumika zaidi katika ziba pale, inakuwa ni aqua.
Ndio tunaweka kwenye malabini
So kwetu kule tunatumia ndo ya miti tunatumia
miti, mabao, manini.
hivyo vitofali ndo labin. Wakishachimba wanafikia hayo, yani wanaweka kizuizi.
Ndio maana hawataki watu huku. Ndio maana hawataki watu.
Na katika kuzika cha muhimu watu wanasimama yake jamaa